Wote msiwakereshe kumchukua Mpanzu tu, ndo wanachoombea kule nje.
Mpanzu hana nafasi ya kucheza Yanga, anaenda kumtoa nani pale? Anamtoa nani? Yaani hata wewe nikuulize, Mpanzu anamtoa nani pale?
Amtoi mtu pale.
Anamtoa nani? Sisi hatusajili wachezaji wadogo bro.
Ah, Mpanzu mchezaji mdogo.
Mdogo, mdogo. Ana goli 2, Baka ana goli 5 beki. Ana goli 2 tu.
Sawa.
Hata Israeli Mwenda analingana na Israeli Mwenda.
Goli 2.
Goli 2.
Haizi kusajiliwa Yanga.
Hapana, hatusajili mamluki bro.
Bwana Comrade kashaua, sogea hapa nani nipate dawa kidogo. Jina lako nani, nafasi yako kwenye sherehe hii ni ipi kwako?
Mimi naitwa Saguda George Kitemo. Mimi ndo mratibu wa shughuli nzima ya.
Yaani watu wanaingia na kutoka, wewe umezingatia.
Kila kitu kabisa.
Watu wanakula wanalewa, wewe umezingatia.
Kila kitu. Kama nilivyokuambia hapo,
Watu wanacheza muziki fresh.
Kama nilivyokuambia mwanakamati wangu wa misosi.
Bwana, kwanza hongereni sana wanayanga kwa kuchukua ubingwa wa 31 na mmemcharaza mtani wa jadi mara 5 mtawalia. Hivi Simba anapungukiwa nini kwenye kabati lake kiasi kwamba mnampiga mnavyotaka?
Unajua watu wanaweza kuongelea kimpeto kawaida, lakini Simba tumewazidi kwanza kwenye uongozi. Ndio cha kwanza.
Kwa hiyo wao kina Mangungu pale mmewazidi kina Mangungu.
Ukishakuwa na viongozi wazuri, basi una uwezo kusajili timu nzuri. Kama una uongozi mzuri, huwezi kusajili timu nzuri.